Bwana Yesu asifiwe. Habarini za jioni wana na binti za Mungu. Habari za tangu jana. Tulilala salama, tumeamka salama. Jina la Bwana lihimidiwe. Niwakaribisheni nyote katika ibada ya leo. Mtazamaji, karibu kuungana nasi tena leo. Nilikwambia jana leo tutakuwa na ibada ya maombi. Ungana nasi tangu mwanzo hadi mwisho, tutakuwa na ibada ya maombi pale mwishoni. Somo la leo linasema sadaka na agano. Mwalike jamaa na rafiki, tubarikiwe sote na hubiri la leo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Japhet Magoti. Jina langu ni Sara Mazigo, nikualike matangazo haya yanakujia mubashara kutokea hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Kana mkoani Tanga. Mungu akubariki, karibu kwa ibada.
Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo tena. Imekuwa ni siku ya baraka. Somo letu la leo ni sadaka na agano. Sadaka na agano. Sadaka na agano. Agano ni nini? Agano ni mkataba wa kisheria unaofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Ni mkataba wa kisheria au ni makubaliano ya kisheria yanayofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Mkataba huu unaweza ukafungwa kati ya Mungu na watu wake au kati ya shetani na watu wake. Shetani anaweza kutengeneza agano na watu, na Mungu pia anaweza kutengeneza agano na watu. Sasa sadaka ni mojawapo ya kitu kinachotumika kuimarisha agano au kutengeneza agano kati ya Mungu na watu wake. Lakini pia shetani anaweza kutumia sadaka kutengeneza agano kati ya shetani na watu. Naomba nirudie tena. Agano ni kifungo, ni kifungo, ni mkataba, ni makubaliano. Kwa hiyo Mungu anaposema nimefanya agano na watu wangu, maana yake kuna mkataba nimeingia na watu wangu. Na Biblia iko wazi. Ukisoma pamoja nami kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na ule mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na ule mstari wa 18. Biblia inasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Sasa hilo neno utajiri ukilisoma kwa Kiswahili linaitwa utajiri, ila ukisoma kwa lugha ya Kiingereza hatutumii utajiri wa neno rich, tunatumia utajiri wa neno wealth. Kuna wealth na rich. Hebu sikia, kuna rich. This man is rich. Huyu mtu ni tajiri. This is wealth money. Sasa neno wealth na neno rich ni maneno mawili yenye maana tofauti. Na neno la utajiri linalotumika pale sio rich bali ni wealth. Wealth ni nini?
Rich ni mtu mwenye uwezo wa kupata chochote anachotaka. Rich ni mtu tajiri au ni mtu mwenye uwezo wa kupata chochote anachotaka. Wealth ni mtu mwenye utajiri uliozidishwa au ulioongezwa. Yaani ni zaidi sijui tusemeje, ni zaidi ya rich, ni zaidi ya rich. Magoti natuambia kitu gani? Unaweza ukawa na hela lakini usiwe na afya. Ila wealth anakuwa na hela na anakuwa na afya. Sio kama kuna mtu ananielewa. Yaani unaweza ukawa na utajiri wa magari lakini ukawa na watoto vimeo. You are rich lakini you are not happy. Sawa, wewe ni tajiri, una magari lakini hauna furaha. Ila wealth ni mtu ambaye ana utajiri na ana furaha. Kwa lugha nyingine ni hiki: rich ni mafanikio, wealth ni baraka. Naomba nirudie. Rich ni mafanikio, wealth ni baraka. Utajiri unaotamkwa pale sio rich, bali ni wealth. Kwa hiyo unaweza tukatumia neno hili, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata baraka. Maana ndiye akupae nguvu za kupata baraka, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo kuna mahusiano yaliyopo kati ya agano na wewe kumtambua Mungu kama chanzo cha mibaraka yako. Naomba nirudie leo. Kuna mahusiano yaliyopo kati ya agano na mtu kumtambua Mungu kama chanzo cha mibaraka. Naomba nikuulize swali. Je, unafahamu ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha mibaraka ulionayo? Je, unatambua ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha pumzi ya uhai? Na kuna kitu kimoja mzee Abeli watu wanasahau. Tunaposema mibaraka watu wanadhani ni magari na majumba. Kumbe wanasahau ya kwamba mbaraka wa kwanza ni pumzi ya uhai. Ngoja nikwambie kitu. Tena pumzi ya uhai ni mbaraka mkubwa kuliko baraka zote. Kuna mtu amenielewa? Hujanielewa hata kidogo. Leo hata babangu nisamee sikukuaga. Nilienda Dar es Salaam. Nilikuwa na changamoto. Nikaenda Dar es Salaam leo. Nikaenda wodi moja nikakuta watu wamelala. Wodi moja inaitwa Mwaisela. Nilipofika ICU nikakuta watu wanapumua kwa mashine. Ni mashine zinapiga chui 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 chui. Nilipotoka humo ndani nikamwambia Mungu, nimekupa nini? Hata mimi sipumui kwa mashine. Nimekutana na mshiriki wetu mmoja akaniambia, Magoti, Magoti, mama yangu hela tulizotumia kumtibu nikikutajia hapa utazishangaa. Tuachane na hiyo. Juzi kati hapa, wale mnaofuatilia mambo ya mitandao, kuna mwanamuziki anaitwa Professor Jay.
Profesa J alikuwa anahojiwa kwenye chombo kimoja cha habari, akawa anasema wakati anaumwa sindano moja alikuwa anachomwa kwa shilingi milioni 5. Sindano moja milioni 5. Alafu bado kuna mtu yuko hapa amekaa anasema Mungu hampendi. Siku ukitaka kujua Mungu anakupenda, tembelea hospitalini. Ndio utajua ya kwamba wewe umebarikiwa kuliko watu wote. Siku ukijua ya kwamba Mungu anakupenda kiasi gani, tembelea magerezani. Kuna mama mmoja amehukumiwa juzi, si juzi au ni jana, kwenda gerezani miaka 22 kwa kosa la kukamatwa na nyama ya swara. Si kama nanyiwe mnafuatilia vitu kama hivyo. Nyama yenye thamani ya 900,000, lakini mama amehukumiwa miaka 22. Na mama yule anasema alipewa tu na mtu. Naye pia akasema nilivyopewa hiyo nyama sikujua kama ni ya swala, nikaenda kuuza ili niwasaidie watoto wangu kupata chakula. Kumbe ni nyama ya swala. Sasa sheria iangalie hayo mengine. Mama anapelekwa gerezani miaka 22. Wewe uko hapa, uko huru kabisa. Na bado kuna mtu yuko hapa anasema Magoti, mimi Mungu anipendi. Rudi pale, Yesu anasema mkumbuke. Mkumbuke. Mkumbuke kwa yale anayokutendea. Kumbuka kwa yale anayokufanyia. Kumbuka kwa yale ambayo anakumwagia kwenye maisha yako. Na utakapomkumbuka, nini kitatokea? Ataimarisha agano. Atalifanya imara agano. Kwa hiyo ukitaka agano liwe imara, mkumbuke Mungu. Ukitaka agano liwe imara, mkumbuke Mungu. Ukitaka agano liwe dhaifu, msahau Mungu. Kuna mtu ananielewa kweli? Yaani ukitaka agano liwe imara, mkumbuke Mungu. Ukitaka agano liwe dhaifu, msahau Mungu. Na moja ya kitu kinachofanya agano liwe imara ni sadaka. Naomba nirudie leo. Moja ya kitu kinachofanya agano liwe imara ni sadaka. Kitabu cha Zaburi ya 50. Zaburi ya 50 na ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Zaburi ya 50 mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia inasemaje? Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza. Moto utakula mbele zake na tufani ya vuma sana, akimzunguka pande zote. Mstari wa 4. Atazita mbingu zilizo juu na nchi pia awahukumu watu wake. Mstari wa 5. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami. Kwa nini? Kwa dhabihu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliotengeneza agano na mimi kwa njia ya sadaka. Naomba nirudie leo. Sadaka inatengeneza agano kati yako wewe pamoja na Mungu. Na agano ambalo Mungu analifunga na wewe halitakusaidia wewe tu, litasaidia na watoto wako pia. Naomba nirudie. Agano unalolifunga wewe pamoja na Mungu halitakusaidia wewe tu, litawasaidia na watoto wako. Mtu mmoja hajanielewa. Tuanze kuangalia mifano. Kama unaandika, andika mifano ya watu waliofanya maagano na Mungu. Mifano ya watu waliofanya agano na Mungu. Mfano wa kwanza ni wa mtu anaitwa Ibrahimu. Mfano wa kwanza ni wa mtu anaitwa Ibrahimu. Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa pili.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, e Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Mstari wa pili akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Umeona eh? Mungu anamwambia Ibrahimu, mtoe Isaka kama sadaka. Na mimi tunafundishana ya kwamba moja ya kitu kinachotengeneza agano ni sadaka. Na Mungu anasema, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya sadaka. Na Mungu anasema nitaimarisha agano utakaponikumbuka. Sasa Ibrahimu anamkumbuka Mungu kwa njia ya kumtoa Isaka. Alipomtoa Isaka, Mungu alisemaje? Mstari wa 15 na mstari wa 16. Mstari wa 15 na mstari wa 16. Biblia inasemaje? Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Mstari wa 16 akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Lile neno nimeapa ni neno la kisheria. Nadhani mnafahamu kuna watu wanaapa mahakamani. Wanasheria wanaelewa zaidi kuliko mimi. Mungu anasema nimeapa, maana yake kuna agano nimelifunga na wewe. Kwa sababu kwa kuwa umetenda neno hili, wala ukunizuilia mwanao wa pekee. Kwa lugha nyingine ni kwamba unapotoa, Mungu anaapa kwa nafsi yake kwa ajili yako. Anatengeneza agano, anaweka kiapo. Sadaka unapoitoa mbele za Mungu, moja ya tatizo la watu ni hili: wanapofika kwenye wakati wa kutoa, wanajitazama wao, hawaangalii kizazi chao, hawaangalii kizazi chao. Hebu sikia, Mungu akamwambia Ibrahimu, kwa sababu umekubali kutoa, nimeapa, nimeapa lazima nitawabariki. Ndio maana mstari wa 17 anasema hivi, angalia hicho kiapo: katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Umenielewa mtu wa Mungu? Hicho kiapo kinasemaje? Nitabariki uzao wako. Hicho kiapo kinasemaje? Nitazidisha uzao wako. Mnanielewa watu wa kwenda mbinguni? Hicho kiapo kinasemaje? Kiapo cha kwanza, nitazidisha, nitabariki uzao wako. Kiapo cha pili ni hiki, nitazidisha uzao wako. Kiapo cha tatu, mlango wa adui hautaingia baraka za watoto wako. Ibrahimu ametoa sadaka yeye, lakini agano linafungwa kwa Ibrahimu na kwa uzao wake. Magoti tunatuambia kitu gani? Niwakumbushe. Mnakumbuka kwenye kitabu cha Kutoka sura 33. Kutoka sura 33 mstari wa kwanza. Hebu twende pale kidogo. Biblia inasema hivi: Bwana akanena na Musa, haya ondoka, katokeni hapa wewe na hao watu. Kutoka 32 mstari wa kwanza, samahani.
Kutoka 32 mstari wa kwanza anasema hivi: hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana kumwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Ngoja nitoe historia kidogo. Musa siku moja aliondoka kwenda kwa Mungu. Ilikuwa ni kipindi anaenda kuchukua amri 10. Hakuonekana kwa muda wa siku 40. Hawa watu, hawa wana wa Israeli walipoona Musa haonekani, wakaenda kwa Haruni, wakamwambia, tutengenezee miungu tuiabudu, tutengenezee miungu tuiabudu. Na Haruni akawaambia, haya, toeni pete kwenye masikio yenu na kwenye vidole vyenu, hereni kwenye masikio. Wakatengeneza ndama, wakaanza kuiabudu ndama. Mungu akakasirika. Mungu akakasirika, akamwambia Musa, nataka nishuke nikawaangamize watu wote hawa, nikawaangamize watu wote hawa, alafu wewe nitakufanya kuwa taifa kubwa. Wasomaji wa Biblia mnafahamu hiyo story. Hawa watu ni wajukuu wa mzee Ibrahimu na ni vitukuu vya mzee Ibrahimu. Vimekosea, vimetengeneza ndama, vimemwacha Mungu wa mbinguni, vinaanza kuabudu ndama, vimekosea. Mungu amekasirika kweli kweli. Anamwambia Musa, nataka nikawaangamize wote. Angalia Musa alifanyaje? Musa alifanyaje? Mstari wa 13. Mungu anataka awaangamize. Musa alifanyaje? Mstari wa 13. Biblia inasemaje? Mkumbuke Ibrahimu. Sasa huyo ni Musa anamwambia Mungu, kumbuka mzee Abeli, Mungu amekasirika, anataka awaangamize watu. Musa anamkumbusha Mungu, Mungu mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako ambao uliwaapia. Kuna mtu ananielewa? Ambao uliwaapia kwa nafsi yako. Niliwaambia viapo vilikuwa vitatu. Kiapo cha kwanza ni cha baraka, kiapo cha pili ni cha kuwazidisha, kiapo cha tatu maadui wasiwasogelee. Mungu amekasirika, anataka kuwamaliza watu hawa, wamekosea. Musa akamwambia, Mungu sikiliza, kabla haujafanya hayo, kumbuka ulichosema kwa Ibrahimu, nitazidisha kizazi chako. Mungu, haya mambo uliyaapa Ibrahimu alipotoa sadaka, Mungu uliapa. Je, uko tayari kufuta hicho kiapo Mungu? Kama uko tayari tuambie. Na ukisoma hapo juu, Musa anamwambia Mungu, si Misri watatucheka watakaposikia watu hawa umewaua, na we mwenyewe ulisema ya kwamba mlango wa adui hautakuingia. Hawa watu ni kweli wamekosea, lakini babu yao kuna mambo mema aliyafanya. Oh, mtu mmoja hajanielewa. Unapotoa sadaka usijitazame wewe, tazama wajukuu wako. Unapotoa sadaka usijitazame wewe, tazama na watoto wako pia, ya kwamba sadaka yako yaweza kuokoa watoto wako hata kama haupo leo. Sadaka inakuwa ni ukumbusho. Sadaka inatengenezwa kuwa ukumbusho. Sadaka inafanya agano, inakufunga kwenye agano. Mungu akakumbushwa na Musa ya kwamba kumbuka. Mungu alipokumbuka nini kikatokea, rafiki yangu? Mstari wa 14. Na Bwana akaugaili ule uovu aliosema kwamba Atawatendea watu wale. Bwana asifiwe. Maana yake hawa watoto wanapona si kwa sababu wametenda mema, ila babu yao alitoa sadaka. Kuna watu mko hapa mnaishi kwa sababu ya wema wa mama yako. Kuna mtu yuko hapa leo unabarikiwa si kwa sababu wewe ni mtakatifu, ila baba yako alikuwa mkarimu. Kuna watu mko hapa leo mambo yenu yanafanikiwa kwa sababu bibi yako alikuwa analisha wachungaji. Kwa hiyo Mungu akikumbuka anakubariki wewe. Si kama kuna mtu ananielewa. Ndio maana nataka nikwambie mtoto wa mbinguni, swala la sadaka usiliwekee maswali. Mungu anapotaka utoe sadaka, acha maswali. Kuna vitu utavipoteza kwenye maisha yako. Mtu mmoja hajanielewa. Mtu mmoja hajanielewa. Turudi tena kwa Ibrahimu, kwa mfano mwingine wa Ibrahimu. Hapo hapo kwa Ibrahimu, kabla tujaingia kwa mtu mwingine. Mwanzo 18. Mwanzo sura ya 18. Mstari wa kwanza, na tunafundishana nini? Sadaka na agano. Sadaka na agano. Sadaka na agano. Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Mstari wa pili. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Hebu tupoze. Baba yangu mzee Abel, utakubaliana na mimi, Ibrahimu alikuwa ni mtu tajiri sana. Alikuwa ni tajiri. Alikuwa ni tajiri. Akiwa amekaa nyumbani kwake mchana, alipowaona wageni, Biblia inasema Ibrahimu akasimama akawakimbilia wale watu kwenda kuwalaki. Akaenda kuwalaki. Angekuwa ni mtu mwingine angesema hivi, we kijana, kuna wageni pale, hebu kawafungulie. Kawafungulie. Hebu pause kidogo. Angekuwa ni mtu mwingine angesema hivi, wageni vipi, mbona wanakuja hawana appointment? Sikiliza. Sikiliza vizuri. Nimewahi kusikia kuna watu kanisani wanasema, jamani, mngetuandaa. Mbona mnatushtukiza sana wazee wa kanisa? Wazee bwana, mnatushtukiza sana, mambo yenu ni zima moto. Kuna washiriki waga wanasema maneno kama hayo. Jamani, mngetuandaa mapema. Hawa wageni wanakuja kwa Ibrahimu with no appointment. Ibrahimu alikuwa ajui kama ana wageni. Alikuwa amekaa nyumbani kwake, ghafla aliponyanyua macho akaona watu. Nimewahi kuona kuna watu kanisani. Hata mzee wa kanisa, mzee Josia akisema hivi, mama fulani Magoti leo atakuja kula chakula kwako. Mzee wa kanisa, mzee wa kanisa unaniingiza kwenye majaribu. Ungeniandaa. Mzee, ungeniandaa. Mzee Amos anaweza akasimama hapa. We nani Kajiru? Kajiru, leo Magoti kwenye hili juma la uwakili atalala kwako. Mzee Amos. Mzee, nye wazee wa mwaka huu sijui hata mmetoka wapi. Hamna planning strategic kama Kajiru anajua na kizungu. You should have strategic planning. Mbona mnakurupuka kurupuka sana? Hamna mipango. Unajua kuna washiriki wa hivyo, yani kuna washiriki wanajua strategic planning. Yeye mwenyewe hana plan. Lakini ikifika kwa Mungu ndio wanabaki, jamani, hao wazee hawa wanakurupuka tu. Hawatuandai.
Conference hii jamani inakurupuka tu. Listen to me. Wanaojua kutoa huwa hawana excuse. Wanaojua kutoa huwa hawana lugha inayosema mgeniandaa. Wanaomjua Mungu hawanaga lugha inayosema jamani mgeniandaa. Wao wako tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Is anybody understands? Kuna yeyote anayenielewa kweli? Sikiliza. Na hii ipo hata kwenye vibaraza vya uchaguzi. Kamati ya kibaraza imekaa. Naomba nimtumie Mzee Amos. Mzee Amos, unaletewa kibarua au unaletewa ujumbe, mzee, kibaraza kimekuchagua kuwa mzee wa kanisa. Nasema jamani, mbona mmenikurupua? Mimi hata mambo ya uzee siyajui. Simngeacha kwanza nijifunze. Mungu kuna vitu huwa anavifanya kwa kukusurprise ili akutengenezee agano. Kuna mtu hajanielewa? Hujanielewa. Nani rafiki yangu pastor? Kuna kitu nataka kuongea lakini naona kimemiss. Naomba nikiongee. Unaniona mimi siku hizi sitaki kubeba notes. Nataka Mungu azungumze na mimi kwa ajili ya watu wake. Hata mama mchungaji aliniuliza. Sasa leo namjibu. Nikibeba notes naweza nikaleta notes za Itilima kwa watu wa Kana. Kule Itilima tunalima pamba, Kana mnalima pamba. Kama notes nilizonazo, nina notes kibao. Lakini ninaposimama hapa namwambia tu Mungu, zungumza na watu wako. Zungumza na watu wako. Na yeye mwenyewe ndio ananipatia tafasiri. Ananipatia cha kusema. Ananipatia mistari. Ulizeni rafiki zangu hao. Mfano leo huyu rafiki yangu nimemwambia nipe niendeshe gari mwenyewe. Nimeendesha gari kutoka Muhimbili mpaka Tanga. Tumefika mahali fulani akaniambia, pastor, naomba niendeshe uandae somo. Nikamwambia niandae somo mimi, wale watu ni wa kwangu? Wale watu sio wa kwangu. Wale watu ni wa Mungu. Yeye ndiye atajua cha kusema nao. Haya ndio hichi hapa kipokee, sikiliza. Hata Ibrahimu naye pia alipokea wageni under surprising. You know, if you are in Kana, you must use English sometimes. This is one of the central SDA church. And if you are in the central, you must put English. All right, oh yes. Unajua mzee Abeli, msione kuhubiri Kana sio jambo jepesi. Kuna watu wanatamani Kana mpaka wanakufa. Oh, na msione hapa status yangu si ya kwamba haijapanda. Kuhubiri hapa, nikirudi kule kwetu, naambia nilikuwa Kana Central. Wataniambia Magoti, hiyo connection unaipataga wapi? Usicheze na Kana wewe. Hey. This is one of the biggest church in our country. Ndio maana lazima tuweke na kizungu. Lazima tuweke na kizungu. All right. Oh yes. Msisahau mimi ni Mjita kutoka Musoma. Hebu sikia. Ibrahimu akawaona wale watu, mstari wa 3 rafiki yangu tuendelee. Hawa watu wanakuja bila taarifa. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Ibrahimu pamoja na utajiri alionao alinyenyekea kwa wale wageni. Alinyenyekea kwa wale wageni. Mzee Abel, moja ya changamoto tulionayo leo, tuna wakarimu tunaowafahamu, tusiowafahamu hatuwakarimu.
Niwape story. Siku moja mimi na mke wangu tulialikwa kwenye kanisa moja kwenda kuhubiri. Sasa tulikuwa ni wageni pale Mwanza. Ndio tulikuwa tumekuja tu pale Mwanza. Unajua mimi na Pastor Julius Mbwambo tuliingia Mwanza kwa pamoja. Tuliishi naye Mwanza mchungaji Mbwambo. Kwa tulikuwa wageni wageni. Sasa mchungaji mmoja akanialika, Kabe Magoti, njoo kanisani kwangu leo uhubiri. Nikamwambia sawa. Na wazee wa kanisa wakaambiwa, jamani, atakaye leo tuna mgeni atakuwa anaitwa Magoti. Ah, okay sawa. Wazee wa kanisa wanifahamu, washiriki wanifahamu. Naongea nini? Siku hizi wengi tunawakarimu tunaowafahamu, tusiowafahamu hatuwakarimu. Na ngoja nikwambie kitu, baraka zingine zinajengwa na ukarimu wako. Kuna mtu ananielewa? Hujanielewa. Kabla sijaendelea na Ibrahimu, naomba nikusomee fungu. Mithali 22 mstari wa 9. Mithali 22 mstari wa 9. Mithali 22 mstari wa 9. Biblia inasemaje? Alafu tutarudi hapa. Mwenye jicho la ukarimu atafanya nini? Atafanya nini? Atabarikiwa. Ngoja nikwambie leo, baraka zako zingine hazihitaji maombi, zinahitaji ukarimu wako. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ukarimu. Ukarimu. Haya, turudi kwenye story. Basi tukaenda pale kwenye hilo kanisa, mimi na mke wangu. Tukawakuta watu hapo kwenye madarasa ya lesoni. Na sisi tukakaa hapo kwenye madarasa ya lesoni. Tukakaa hapo, mwenyekiti wa mwalimu wa lesoni akawa bize, hata kututambulisha hakututambulisha, hata kutukaribisha hakutukaribisha. Mimi na Veronica wangu tumekaa tu hapo, hata kiti hatukupewa, tukakaa juu ya mawe. Mwalimu yuko bize, waliotembelea kwa kusudi la injili, vijizuna vitabu vilivyogawiwa, waliosoma lesoni zao kwa mpango. Sisi tumekaa hapo kwenye darasa. Nobody cares. Hakuna aliyetujali. Baada ya hapo madarasa yakaisha, tukaona watu wanabeba viti vyao. Mimi na mke wangu tukabaki kwenye mawe. Baadaye nikamwambia mke wangu, ngoja niende sasa kwenye ofisi ya wazee, sababu ni muda wa huduma kuu. Akaniambia sawa. Nikaondoka nikaenda kwenye ofisi ya wazee. Kufika hapo nikamwambia, jamani, mimi naitwa Magoti, nimeitwa, mchungaji wenu ameniomba, amenialika leo nije nihubiri. Ah, kumbe ndio wewe Magoti eh? Haya, tunaomba fungu kuu. Wazee nao pia wako bize na matangazo. Nikawapa fungu kuu, nimesimama hapo. Ndivyo ilivyo. Hata Jumamosi unakuta mzee wa kanisa anasimama hivi. Matangazo ya kanisa. Tangazo la kwanza, wageni. Tumebarikiwa kuwa na wageni kadhaa hapa. Abeli Yohana kutoka Kihurio yuko wapi? Okay, jamani, akipunga na nyie pungeni. Nyamagutu kutoka Musoma Mukendo yuko wapi? Jamani, akipunga na nyie mpunge. Wageni wetu karibuni sana. Kama mtaendelea kuwepo hapa, karibuni tena. Tuna ibada za Jumatano na ibada za Ijumaa. Tangazo la pili, kesho, yani ajenda ya wageni kwenye makanisa yetu haipo tena. We don't know, hatujui namna ya kuwakarimu wageni. Ukienda kwenye madhehebu mengine na makanisa mengine, wageni ni watu maalum sana kanisani. Leo ni Jumatano, sijasikia tangazo wageni waliotutembelea leo ni wangapi. Ila jana nilipomaliza kuhubiri, Kuna wageni wa Kianglikana walinifuata ofisini, lakini viongozi hatujui kuwakarimu wageni. Ngoja niwaambie leo, baraka zingine zinajengwa na ukarimu. Sehemu zingine wageni wanaandaliwa hata maji. Jamani, wageni wetu mliokuja kusali leo, wakati wengine wanatoka, ninyi mtabaki kidogo. Hivi kana hawezi akatokea mama mmoja kuandaa jagi la juisi kwa ajili ya wageni wanaotuhudhuria Jumamosi? Hivi kana hawezi akatokea baba mmoja kutengeneza katoni ya maji? Katoni ya maji leo umenunua shilingi ngapi? 4,000. Katoni ya maji ili wageni wanaokuja kusali wapewe hata maji. Ngoja nikwambie kitu, kuna neno la kizungu linasema first impression. Nini kizungu mama Mbwambo, wewe ndio unajua kizungu. Inasemaje? First nini? Mnataka kuniambia mna wazungu hapa? Yaani ile unavyomuonyeshea mtu mara ya kwanza inaweza kumfanya akavutiwa zaidi. Kwenye makanisa yetu leo ukarimu ni mdogo. Tunasubiri mpaka sabato maalum ya kukarimu. Sabato ya nini? Ujirani mwema. Yaani sisi kukarimu wageni ni program inayoandaliwa. Wenzako kukarimu wageni ni maisha yao ya kila siku. Na Biblia inasema mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa. Hebu turudi hapa. Basi nikaenda pale, wazee wakanipa nikawapa fungu kuu, wakaniomba na wimbo nikawapa. Tukapanda. Tulipopanda pale mbele, sifu Mungu wa neema, nikaomba. Muda wa kuhubiri ukafika. Nikasema jamani, namshukuru Mungu. Kabla sijahubiri naomba tufanye maombi. Nikawaita watu mbele wenye changamoto. Nilipoomba watu wakaanguka kweli kweli. Baadaye nikasema Yesu wanyanyue watoto wako. Watu wakaponywa, alafu wakarudi kukaa. Walipokuwa wamekaa, nikasema pia nashukuru Mungu leo niko na mke wangu. Mke wangu simama uwapungie mkono. Sasa watu wanageuka nyuma. Wakamwona amekaa kwenye mawe anapunga. Nikaona wananyanyuka mashemasi wanakimbia. Wakaenda kumshika mkono wakamleta. Mke wangu kidogo akatae, lakini kamminya, nikamwambia njoo. Yaani tunamleta kwenye kiti baada ya kumtambua. Kabla hatujamtambua anastahili kukaa kwenye mawe. Ninatamani kana roho ya ukarimu iwe kubwa kuliko kawaida. Ninatamani nyumbani kwako roho ya ukarimu iwe kubwa kuliko kawaida. Sasa turudi kwa Ibrahimu. Brother, turudi. Umeshaturudisha? Aya. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Mstari wa 4. Biblia inasemaje? Na yaletwe maji kidogo mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Mti gani? Alipokuwa amekaa yeye. Alipokuwa amekaa ndipo na wao akawaomba wakae the same. Kuna watu leo hatutaki wageni wakae kwenye viti tunavyokalia sisi. Huyu atatuchafulia makochi yetu, mchafu mchafu. Huyu hajasoma, atalala huko ambako wanalalaga ambaye hawajasoma. Mimi niliwahi kwenda kwenye nyumba. Sisi ni wainjilisti, tunatembea kwenye nyumba za watu. Niliwahi kwenda kwenye nyumba nikakuta kuna picha zimewekwa. Nikauliza hizi picha, akaniambia hizi picha upande huu ni wale wenye degree, upande huu ni wale waliokataa shule, upande huu ni wale ambao hawaeleweki.
Hebu sikiliza. Ibrahimu akamwambia, kaeni hapa kwenye mti huu. You must sit where I was seated. Sit in the same place. Sit with me. Sit here. Kaeni hapa. Kaeni hapa. Kaeni hapa. Lakini acha niwanawishe na miguu. Haya, Ibrahimu anaendelea mstari wa 5. Angalieni ukarimu jamani. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee. Hawa wageni walikuja hawana appointment. Angalia Ibrahimu anachokifanya. Iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wale wageni wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Mstari wa 6. Basi Ibrahimu akaenda hima kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga wa namna gani? Huyu bwana anapokea wageni wamekuja bila appointment. Sara angekuwa ni sawa na mwanamke mmoja anayemfahamu hapa, angesema, wewe baba, hawa wageni wako wapeleke hotelini. Mimi biashara ya kupikia watu ambao hawana taarifa kwangu nimechoka. Hawa wageni wako malizane nao huko huko. Lakini Sara akaonyesha utiifu kwa mume wake. Naomba nirudie leo, akina mama mnisikilize. Hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Wanawake wengi mnapigwa makofi kwa sababu ninyi mna mdomo mno. Nyenyekea. Nyenyekea. Mnabishana mno. Sara alipoambiwa, Sara akafanya. Mstari wa 7, Biblia inaendelea kusema, Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye wa namna gani? Ndio maana mimi nikija nyumbani kwako usinipeleke Edeni. Nikikutembelea usinipeleke Edeni. Biashara ya kunilisha mboga mboga hapana. Nitafutie kakuku laini. Mimi nikija kwako bavuga mpe mpeleke Edeni. Yeye ndio kwenye matengenezo, ila mimi napenda vitu vitamu jamani. Hapa. Hata jana tulikuwa na Juma. Juma, si unakumbuka? Niliagiza kadude fulani hivi laini. Kuna mama mmoja alitupeleka lunch. Wakati Juma anaagiza wali maharage, mimi nikasema nipe maini. Nipe maini, nataka vitu laini, vitamu vitamu. Jamani tule raha. Kuleni raha. Kula raha, maisha haya ni mafupi, bora tu enjoy. Ibrahimu akasema, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaimiza kuiandaa. Mnanielewa vizuri eh? Baada ya Ibrahimu kufanya ukarimu kwa wale watu, kitu gani kikatokea? Kuna mambo matatu yalitokea. Nimekwambia mwenye jicho la ukarimu atafanya nini? Atabarikiwa. Mwenye jicho la ukarimu atafanya nini? Atabarikiwa. Mtoaji anatengeneza agano. Mwenye jicho la ukarimu anabarikiwa. Wewe baki na uchoyo wako. Baki na uchoyo wako. Nataka nikwambie baraka utaomba mpaka magoti yatapasuka. Kuna vitu havitaki maombi, vinataka kutoa. Kuna vitu havihitaji maombi, vinataka ukarimu. Kwa nini watu wa zamani waliishi maisha marefu kuliko watu wa siku hizi? Watu wa zamani walikuwa ni wakarimu. Mzee Abeli, unaweza kuondoka hapa. Unajua zamani tofauti na sasa hivi. Naongelea umri wa kina Mzee Abeli. Umri wa kina Mzee Abeli, sekondari mnaweza akafaulu mtu mmoja wilaya nzima.
Na ukatoka huko Upareni ukapelekwa huko panaitwa Mtwara. Baba yako akakwambia hivi, ukifika Mtwara kuna rafiki yangu utafikia kwake. Na ukifika hapo kwa rafiki wa baba yako, huyo rafiki wa baba yako atakuchukua kama mtoto wake. Ndio maana watu wa zamani hawakuwa na elimu, lakini walikuwa na akili. Watu wengi wa siku hizi wana elimu lakini hawana akili. Ndio maana hata maisha yao wana mikopo mpaka songesha. Wana mikopo mpaka inaitwa kausha damu. Hawana ukarimu. Hawajui kutoa. Yaani wao ukiwaambia chochote wanaleta mambo ya mathematics. Wanaleta mambo ya analysis. Unajua wazee mngetupanga. Ibrahimu hapa anachinja kondoo ndama kwa wageni waliokuja with no appointment. Ibrahimu anamuingiza mke wake jikoni. Yawezekana walikuwa wameshakula, mama ameshaosha vyombo, lakini Ibrahimu anamwambia mama, rudi tena pika, kuna watu wametutembelea hapa. There is power in giving. Kuna nguvu kwenye kutoa, kuna nguvu kwenye ukarimu. Ngoja nikwambie kitu, kuna maagano Mungu anayatengeneza kupitia kutoa. Haya, angalia mambo gani Ibrahimu alibenefit. Ibrahimu alifaidika na nini baada ya kufanya hayo mambo? Jambo la kwanza, alionyeshwa siri za Mungu. Alionyeshwa siri za Mungu. Soma mstari wa 17. Soma mstari wa 17. Biblia inasemaje? Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Yaani kwa haya aliyonifanyia lazima nishe naye mipango yangu. Kwa haya aliyonifanyia, kwa haya aliyofanya, lazima nimwambie ninataka kufanya nini juu ya Sodoma na Gomora. Ngoja nikwambie kitu. Kama Ibrahimu angewafukuza hawa wageni, asingeshirikishwa siri za Mungu. Na siri za Mungu zipo kwa wanaomcha Mungu. Nataka nikwambie kuna biashara Mungu hawezi kukuonyesha kwa sababu hata hiyo ulionayo haina faida kwenye kazi ya Mungu. Ndio maana biashara yako haisongi mbele. Kuna cheo huwezi kupata kwa sababu hata hiyo nafasi uliyopewa haina faida yoyote kwenye kazi ya Mungu. Ndio maana kuna watu wamebaki vile vile walivyo. Vile vile. Maisha yake hayana mbele, hayana nyuma. Watoto wake hawana mbele, hawana nyuma. Moja ya sababu, ukarimu. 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 Mimi mzee Abel, toka nimekuja hapa nimeshakaribishwa kwenye nyumba mbili tu. Naomba nisizitaje. Ila nahubiria si watu wangapi hapa? Nyie mnadhani nakula wapi? Si mnialike kula kwenu. Na nikija msiweke maharage, sina matengenezo mimi. Sikiliza. Moyo wa ukarimu uko kwa wachache. Kuna familia moja hapa inanisumbua kila siku. Magoti utakuja lini? Magoti utakuja lini? Magoti utakuja lini? Magoti utakuja lini? Magoti njoo ule kwetu, Magoti njoo ule kwetu, Magoti njoo ule kwetu, Magoti njoo, Magoti lini unakuja? Ni wachache wenye jicho la ukarimu. Jana nilishangaa, kuna kijana hapa anaitwa Tuma. Yuko wapi Tuma? Yupo leo Tumaini? Tumaini, si upunge mkono hivi Tumaini. Hebu njoo Tumaini rafiki yangu. Jana nilishangaa mzee Abel, Huyu rafiki yangu Tumaini huyu, nimemaliza kuhubiri tu, akanifuata akaniambia, mchungaji, nguo zako zinachafuka, sabuni hii hapa ukafue nguo zako. Mungu akubariki sana. Akanipa sabuni. Akanipa sabuni. Akaniambia sabuni hii hapa kafulie nguo zako. Huyu Tumaini, na nyie mnamfahamu. Ngoja niwaambie kitu. Anaweza asipate baraka, ila kupitia ukarimu wake ndugu zake wakabarikiwa. Kuna mtu hajanielewa. Unamwona Ibrahimu? Unamwona Ibrahimu? Ibrahimu ameonyesha ukarimu. Kitu gani kikatokea? Nimekwambia jambo la kwanza, Mungu akasema, je, nimfiche Ibrahimu? Jambo la pili ni lipi? Mwanzo 19 mstari wa 29. Mwanzo 19 mstari wa 29. Jambo la pili ni lipi? Mwanzo 19 mstari wa 29. Angalia. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka nani? Kitu gani kilifanya Mungu amkumbuke Ibrahimu? Je, ni utakatifu wake? Je, ni maombi yake? Kilichofanya Mungu amkumbuke Ibrahimu ni ukarimu. Ule ukarimu alioufanya ukamuokoa Lutu katika maangamizi. Lutu anapona Sodoma na Gomora si kwa sababu ametenda mema, no, ila ndugu yake ameonyesha ukarimu. Kwa hiyo Lutu anaokolewa kwa sababu ya sadaka ya ndugu yake. Kuna ndugu zako wanaweza kupata kazi kwa sababu ya moyo wako wa utoaji. Hujanielewa hata kidogo. Natamani unielewe. Hujanielewa hata kidogo. Natamani unielewe ya kwamba moyo wako wa utoaji unaweza kutengeneza agano hata kwa watu wengine. Lutu anapona, Lutu anaokolewa. Kwa nini anaokolewa? Kwa sababu kazini wake, binamu yake ametenda jambo jema mbele za Mungu wa mbinguni, ametoa. Ndio maana nataka nikwambie, unaposikia swala la sadaka usiliangalie hapa, usijiangalie wewe. Naomba nikwambie leo, unaweza ukatoa zaka na sadaka leo, ukashangaa mdogo wako akapata ndoa. Wewe unadhani kuolewa ni kwa sababu umeomba sana? Yawezekana kwa sababu bibi yako alitenda ukarimu fulani, ndio maana ukapata ndoa. Wewe unadhani ya kwamba kupata hiyo kazi ni kwa sababu umesoma? No, kuna watu wamesoma kukuzidi na hawana kazi. Kuna watu wamesoma kukuzidi na hawana kazi. Yawezekana mama yako kuna vitu alikuwa anavifanya mbele za Mungu wa mbinguni. Wengine leo tuko hapa kwa sababu ya maombi ya wazazi wetu. Wengine leo tuko hapa. Wengine leo tuko hapa kwa sababu ya mambo yaliyofanywa na babu zetu. Niwape mfano wa mwisho tuingie kwenye maombi. Waebrania 11 mstari wa 31. Naomba niwape mfano wa mwisho afu tuingie kwenye maombi. Waebrania 11 na ule mstari wa 31. Biblia inasema hivi: kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi. Kwa nini hakuangamia? Hebu sikia. Kwa imani Rahabu Yule nani? Jamani, kahaba ni muasi au sio muasi? Si dhambi ni uasi wa sheria za Mungu. Kahaba si ni mzinzi aliyepitiliza? Maanake tukichukua wazinzi, kahaba ni mzinzi mwenye digrii zaidi ya 6. Kwa hiyo Rahabu alikuwa ni mzinifu mwenye digrii ambazo zimepitiliza. Kwa nini hakuangamia? Kwa kuwa alionyesha ukarimu. Kwa nini hakuangamia? Alitoa nyumba yake kwa ajili ya wapelelezi. Aliwakaribisha wapelelezi. Ngoja nikwambie kitu, sadaka ina nguvu ya kubadilisha tabia mbaya ya mtu na kuwa tabia njema. Mtu mmoja hajanielewa. Sadaka ina nguvu ya kumwokoa mtu katika maangamizi. Rahabu kwa sababu ya moyo wake wa ukarimu kwa wale wapelelezi hakuangamia. Na sio yeye tu, Mungu alifunga agano na Rahabu. Alifunga agano. Kuna kwaya inaitwa Mbiu iliwahi kuimba kamba ile nyekundu. Mnamkumbuka? Alipowakaribisha wale wapelelezi nyumbani kwake, Rahabu akawaficha. Rahabu akawaficha. Wale wapelelezi walipotoka, Rahabu akawaambia hivi, mimi nimewatunza, ninyi mtanifanyia nini? Wakamwambia, chukua kamba hii nyekundu. Chukua kamba hii nyekundu. Ningekuwa na muda ningeongelea kamba na nyekundu. Kamba ni kifungo, nyekundu ni agano. Kwa sababu ametoa nyumba yake, anafungwa kwenye agano. Na yeyote aliyefungwa kwenye agano jipya hawezi kuangamia. Ukimkiri kwa kinywa chako umeokoka. Moja ya sababu ya kuokoka kwako ni kujifunga katika agano jipya. Ni kuingia katika agano, sio kuja kanisani. Unaweza ukaja kanisani lakini uko nje ya agano. Unaweza ukasuka ukakata nywele lakini uko nje ya agano, hujapewa kamba nyekundu. Rahabu alipoitoa nyumba yake akapewa kamba nyekundu, na wakamwambia hii kamba nyekundu utaiweka dirishani, hii kamba nyekundu utaiweka dirishani. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Yoshua sura ya 6. Yoshua sura ya 6 mstari wa 21. Yoshua sura ya 6 mstari wa 21. Biblia inasema hivi. Joshua sura ya 6 mstari wa 21. Basi wakaangamiza kabisa vitu vyote vilivyokuwa ndani ya mji, wanaume na wanawake, watoto na wazee, na ng'ombe na kondoo na punda, kwa makali ya upanga. Yeriko yote ikaangamizwa. Yeriko yote ikaangamizwa. Mstari wa 25. Mstari wa 25. Biblia inasema, lakini, hebu sema lakini. Hebu sema lakini. Lakini Yoshua akamuhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyo navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo. Kwa nini? Kwa sababu alitoa nyumba. Kahaba akawa msaada wa wokovu wa ndugu zake. Sadaka aliyoitoa Rahabu haikumsaidia yeye tu, iliwasaidia na ndugu zake kuokolewa. Japokuwa alikuwa kahaba. Oh my Lord, my God. Wewe sio kahaba, ndugu zako wana kitu gani ambacho kitachochewa waokolewe? Wewe sio kahaba. Je, una kitu gani mbele za Mungu kitakachofanya baba yako na mama yako waishi kwa amani? Haya, wewe unywi pombe, lakini una kitu gani ambacho kitafanya Mungu Ambariki mdogo wako. Okay, wewe sio unayejiuza, lakini what do you have which can stimulate the power of God to save your people? Do you have anything which can stimulate the power of God? Una chochote kinachoweza kuchochea? Huyu kahaba kwa sababu alitoa nyumba, ndugu zake wakaokolewa. Ndugu zake wakaokolewa. Siku ukijua nguvu ya sadaka, hautalalamika kwenye kutoa. Mungu atubariki sana.
Nikushukuru mtazamaji kwa namna pekee ambavyo umezidi kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza vipindi hivi mpaka hapa tunapofikia tamati. Kuna nambari za simu zitakuwa zikipita chini hapo, unaweza kutumia kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya kufanikisha kazi ya Mungu. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, nikutakia jioni njema. Kwa niaba ya timu nzima iliyokuwa ikikuletea matangazo, jina langu ni Sara Mazigo. Kwa heri.